Nilikuwa nategemea mpira. Mimi ni mcheza mpira mzuri sana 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 sana, yes, mpaka sasa hivi.
Okay. Kumbe kwamba tukikupa mpira unacheza vizuri.
Lakini sasa hivi tena si unajua umri nao, mwili alafu mazoezi sio kama zamani. Sikufanikiwa kwenye mpira kwa sababu kipindi nacheza mpira shuleni huko msingi, sekondari, nikaja kubahatika kwenda kucheza ligi Zanzibar. Ehe, nimeenda Zanzibar huko nimecheza mpira sana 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 kwa ngazi ya ligi ya daraja ya pili, daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Sasa nimekaa kule muda mrefu, ikawa matamanio ni kuja kucheza Yanga ama Simba. Kipindi hiyo huku ligi hawatizami sana visiwani. Kwa hiyo nilivyorudi huku kwa malengo yangu kucheza Yanga ama Simba, kiukweli kwenye majaribio nilifeli. Na nilifeli si kwa sababu ya kiwango, nilifeli kwa sababu sikuwa na mtu, yani sikuwa na mtu wa kati hapo. Umeona, baada ya kukosa mtu wa kati ndo nikawa kama nimesusa, kwa sababu nilijiamini kwenye kiwango, niliamini naweza.
Yes.
Sasa nashindwaje kucheza mpira Yanga ama Simba? Umeona, baada ya kugundua kuna vitu kama hivyo, na sisi wengine ni watu ambao tumetokea familia fulani hivi hali duni, na kipindi hiyo pia wazee washatangulia mbele ya haki, kwa hiyo hakuna msaada. Ehe, ilivyokuwa hakuna msaada, basi nikachukua daluga nikatundika juu ya dari. Baada ya hapo ndo nikajiuliza peke yangu nyumbani, nitafanya nini? Soka ndo hii tayari imeshanikwaza.
Nimekupiga chini.
Ehe, yani ndoto kama vile zimeshapotea. Nini nafanya? Nikakumbuka okay, toka shuleni naambiwa mimi nachekesha chekesha. Umeona hii inakaaje hii? Mimi nina ushikaji na Dude. Umeona, japokuwa watu wanajua Dude mimi kama ni baba yangu ama ni kaka yangu watoka nitoke, lakini tuna ushikaji ambao ule ushikaji umeenda sasa umekuwa mpaka kama ndugu.
Ndugu.
Kwa hiyo nikamwambia bro bana, nimerudi soka mimi limeshanishinda, niko mjini, sina cha kufanya, nafanyaje? Umeona, lakini wakati huo pia ni dancer. Umeona, nacheza muziki. Mimi ni mcheza muziki show zile za zamani kabisa, mabaa. Hiyo naita kwenye kujitafuta. Mimi baa zote maarufu za zamani zote nimecheza show. Zote.
Bendi au ni show kama shows?
Show baa kabisa, na mwaga uno, nasubiria saa 6 usiku, naingiza posho, naenda kulala.
Yeah, okay.
Ila kwenye bendi Ray ndo alinikataza nisicheze bendi.
No.
Ray Kigosi, yes.
Okay.
Umeona kwa nini kidogo
Sasampa, yeah.
wacheza show kidogo, hata wewe nikikuuliza unajua mshahara mcheza show?
Hapana.
Yes. Kwa hiyo kwa kuwa unatakiwa tufanye kazi huku upate fedha, upate sasampa, kwenye hilo nikamwelewa Ray, nikawa nimetuliza ball.
Ndio.
Lakini huko ilikuwa ni story nyingine. Story ilikuwa hapa kwa Dude. Baada ya kukutana na Dude, Dude akaniuliza, nikamwambia nipo free, soka sasa hivi alijakaa sawa na nimelisusa. Basi akaniambia njoo kwenye game. Kuja kwenye game ndo nimemkuta Dude anataka kuanza Bongo Dar es Salaam.
Okay.
Ile ya utapeli. Lakini kabla haijaanza mimi nikaenda kozi fupi ya sanaa. Kwa hiyo kidogo mimi sio wale watu wa kutoka nyumbani kuingia kwenye game. Mimi nina cheti.
Yeah.
Nikaja na cheti nikaingia rasmi kwenye uigizaji kwenye mikono ya Dude. Mungu saidia pale, ndio nimeanza kujipata sasa. Kwenye soka ikawa imeyumba, kwenye uigizaji nikaona maisha yanakwenda. Sasa maisha yalivyokwenda kwenye Bongo Dar es Salaam na uigizaji kiujumla, ndo nikawa nimestiki kwa asilimia zote mpaka leo, ambapo sasa hivi soka nacheza for fun tu. So kusajiliwa kwa matimu hayo kulingana na umri ushakwenda, mazoezi hayapo tena. Umeona bwana, zaidi zaidi nachezea tu Bongo Movie, nachezea tu mabonanza manini hivyo. Kwa hiyo nikawa nimepiga miguu yote kwenye uigizaji, akili yote iko kwenye uigizaji. Show yenyewe nafanya, lakini nafanya kwenye matukio maalum. Umeniita kwenye pati yako, umeniita kwenye harusi yako, umeniita, ndo nafanya hivyo. So kwenye mabaa tena. Yes. Ndo maana nikasema Kupa ni movie na yeye. Na ndo maana toka nimeanza mpaka leo haunioni kuwa pale sana na haunioni chini sana. Nimeamua kuwa hapa katikati, ndo maana wanakuja vijana dakika 2 waoni mimi nipo.
Wanakuja wanapita, mimi nipo.
Yes.
Yes.
Utofauti wako, kitu ambacho unafanya uigizaji, kingine kitu gani ambacho unakifanya?
Kingine ambacho mimi nafanya ni hizo show. Show nafanya sana. Naalikwa sana, hata juzi nilikuwa Morogoro Mikumi kwa ajili ya hizo show. Naitwa sana kwenye maharusi. Unajua ukifanya movie, kama una vitu vingine vya ziada tunasema kwenye movie inakuwa kama promotion. Umeona? Inakuwa kama promotion kwa maana kama una kitu kingine basi kule kinakwenda vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta waigizaji wengi huwa hawaalikwi sehemu nyingine kwa sababu ukimwalika itaishia tu kujitambulisha, baada ya hapo anakaa. Ama baada ya hapo itakuwa kuna picha tu, baada ya picha hamna kinachoendelea. Lakini mimi ni yule ambaye ukiniita eneo nitakuchekesha, baada ya kuchekesha tutapiga picha, baada ya hapo tutadance kwa pamoja, kwa sababu na uwezo wa kufanya hivyo vitu. Na ndio maana huwa naalikwa kwingine kwingine kwingine. Pia na biashara kidogo kidogo. Huwezi kukaa bure.
Ulikutana vipi na marehemu Kanumba?
Nilikutana na Kanumba kiukweli, ni Ray. Ray Kigosi. Ray Kigosi naye nilikutana vipi? Kuna kipindi, mwaka gani utanikumbusha, kulitokea mabomu ya Gongo la Mboto. Yale mabomu ya Gongo la Mboto yalipotokea, ikawa sasa sisi kama wasanii tumekaa, wamekaa wakubwa, kipindi mimi bado yanki tu, yani kukaa nao sio kitu chepesi. Baada ya kukaa wakajiuliza nini la kufanya. Umeona hawa watazamaji wetu, watu ambao tunawapelekea kazi zetu tayari wameshapata na matatizo. Je, sisi sasa ambao ndo watu wetu tunawathamini vipi? Tunafanyaje? Umeona, bahati nzuri katika wakubwa waliokutana pamoja na marehemu Ruge, umeona, wakakaa watu na akili zao, wakaamua ama waliona wacheze mechi ambayo ile mechi pale Taifa, vile viingilio ndo vitarudi sasa kwa watu ambao wamepata majanga. Kwa hiyo ikawa ni mchanganyiko wa Bongo Flava na Bongo Movie, kwa maana ya kwamba ikawa imepangwa kuanzia mida ya saa 4 mpaka saa 10 Bongo Flava watakuwa wanafanya yao pale, kwa maana ya kuimba na nini. Alafu saa 10 kwenda jioni tutacheza mpira kwa maana ya Bongo Movie na Bongo Flava. Tena kipindi hiyo leo niwaambie ndio ilikuwa jina la Bongo Movie limezaliwa. Zamani ilikuwa kabla ya hapo hamna Bongo Movie, ilikuwa tunaitwa waigizaji. Si unaelewa? Sasa katika huo mchakato wakati Bongo Flava jina lipo, sasa inaandikwaje hiyo mechi? Yaani matangazo ile wiki nzima yanaandikwaje? Yaani kwamba Bongo Flava na waigizaji ama Bongo Flava na nani? Yaani inafanyaje? Kwa hiyo katika hayo maneno kiukweli alotoa hili jina la Bongo Movie ni H.Baba.